Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mkuu uhimize Wizara ya Kilimo ili kitengo kiweze kufungua soko lake lile, ndio itasaidia kunyanyua soko la mahindi ya wananchi wetu hapa. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba sana hilo. Ombi langu leo lilikuwa ni saidia sana wananchi, wanalalamika bei ya mahindi iko chini sana.
Nimelipokea ombi la Mheshimiwa mbunge, lakini silipokei tu, nataka niwaeleze yafuatayo. Mkoa unafahamu kuhusiana na kipindi hiki tulichopo, ni kipindi cha mavuno. Kipindi cha mavuno ndicho kipindi ambacho wajasiriamali kila mmoja naye anatafuta namna ya kukusanya kwa bei ndogo kutoka kwenu mliolima kwa miezi 6 yote na hakuna aliyekuja. Sasa wanakuja na bei ndogo, kilo 200, 218, haijafika hata 250. Nimezungumza na NFRA, lakini kikubwa ni Wizara ya Kilimo.
NFRA.
Tutaendelea na mawasiliano nao, ila tayari angalau kwa taarifa za awali wananihakikishia wako tayari kuanza msimu wao wa manunuzi, japokuwa amechelewa kidogo. Vile vile bado hatujakamilisha majadiliano, lakini WFP pia nao upo uwezekano wa kufanya manunuzi. Najua yatatusaidia. Wito wangu kwenu, mtu ni kweli unalima ulichonacho, ukivuna unataka kikusaidie. Usiuze mazao yenu haraka haraka pale ambapo huhitaji. Ninajua mmevuna mazao mengi sana, lakini jipeni muda kidogo ili na nyinyi basi muwe wa gharama gharama. Sasa ili mchumba wako akuone una thamani, kwani unakubali papo kwa papo? Unakubali papo kwa papo? Sina wewe una basi, umelima kwa miezi 6. Ninajua unahitaji mahitaji madogo madogo, uza kidogo. Lakini hebu muwe wa gharama kidogo, kwa sababu wanawahitaji wanunue hayo mahindi, wao wakayaweke, wayauze kwa gharama kubwa. Muwawezeshe wapandishe kidogo. Hata hawa NFRA hawatamaliza mahindi yote kweli, lakini angalau mkilingalinga na nyinyi. Na natumia mkutano huu Mheshimiwa mbunge kweli kupeleka ujumbe kwa wakulima wetu wa Ruvuma, tuwe wa gharama kidogo, kwa sababu tukiruhusu kila anayekuja tumuuzie kilo 200, kilo 180, tutapoteza sisi. Mahindi bado yanahitajika kule, kuna watu wanahitaji, kuna njaa bado. Utakapoona umeridhika, kama analeta bei nzuri, ni mali yako hiyo, muuzie, lakini iwe ambayo inakuongezea wewe tija zaidi.